Hadithi za siku nono, iwe kwenye furaha nyakati ngumu.
Miongoni mwa ngoma kali za mapenzi, ngoma kali za Bongo Flava za mapenzi zilizotoka siku za hivi karibuni na zikapokelewa au zikapata mapokezi makubwa na kupendwa na watu wengi sana, basi ni ngoma inayoitwa Tunapendana ya kwake Mbosso Khan akiwa na sio ya Mbosso kumradhi, ni ngoma ya kwake D-Voice akiwa na Mbosso Khan, wimbo unaitwa Tunapendana. Na pati ambayo watu wengi wameipenda zaidi ni ile mistari ya Mbosso, ni ile verse ya Mbosso. Verse ya Mbosso ndiyo verse pendwa zaidi katika wimbo huo. Penzi ni hadithi za siku nunu. So watu wengi sana wameupenda uandishi wa Mbosso, sio tu mashabiki lakini pia wasanii wenzake wengi, hata wale ambao ilikuwa inadhaniwa kwamba kidogo wana utofauti naye, lakini wamevutiwa na verse hiyo ya Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Alianza Harmonize akaonyesha dhahiri shairi kwamba ameupenda uandishi wa Mbosso kwenye wimbo huo, lakini this time around naona msanii mwenzake ambaye walikuwa wanaunda naye kundi la Yamoto Band, namzungumzia Aslay, ameonyesha pia kuikubali verse hiyo ya Mbosso Khan na kuamua kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram akisindikizia na picha yake, then kuandika kwenye sehemu ya caption mziki. So mziki huo una vibe lake la kipekee, kwamba kitu ambacho kimemvutia zaidi ni huo uandishi wa Mbosso Khan kwenye wimbo huo. Kiukweli nami pia ni verse yangu pendwa katika wimbo huo, bila shaka nawe pia ni verse yako pendwa katika wimbo huo. Mashairi hayo au uandishi huo kwenye verse hiyo Mbosso Khan anaimba penzi ni hadithi za sikununu. Kuna watu hawazijui hizo hadithi za sikununu. Hadithi za sikununu ni hadithi za uongo uongo zilizokuwa zinasimuliwa zamani ambazo zilikuwa zinamuhusu sikununu. Kwa hiyo penzi ni kama hadithi za uongo uongo hivi, lazima uongo uongo uwe mwingi. Anasema kwamba iwe kwenye furaha ama kwenye nyakati ngumu. Penzi ni maradhi, nishikwe pumu, nimekupenda we ashki majununu. Nadhani hii penzi ni maradhi nishikwe pumu pumu mnaijua, labda hapa kwenye nimekupenda we ashki majununu. Sasa ashki majununu maana yake ni kama chizi mapenzi hivi. Yaani mtu ambaye chizi mapenzi, yani ukimpenda mtu ukahisi kama unaenda kuweuka hivi. Ndio maana anasema kwamba nimekupenda we ashki majununu. Huyu mtoto jamani anaandika sana. Kiukweli huyu mtoto anaandika sana. Ni halali hata wasanii wenzake wamnyoshee mikono. Maoni yako wewe ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Ona Sasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install app ya Ona Sasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middlesimba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifuate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middlesimba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.